Festival 2018 Iringa, uwanja wa Samora. Tuko na Gigy Money. Gigy Money, mambo vipi?
Poa.
Bwana, unaizungumzia kwanza, tuzungumzie kuhusiana na show ya Samora hapa Iringa. Tutegemee kupata nini kutoka kwa Gigy?
Surprises only. Vitu ambavyo hamjawahi kuviona nafanya ndo navyovifanya leo. Sijajua nini hujawahi kuniona nafanya. Inawezekana ninachokifanya leo hujawahi kukiona nafanya. Kwa hiyo tulia.
Kwa nini ukoje vifanya mwanzo?
Kukua kiakili na mziki sio rahisi kama watu wanavyoimba na kujitoa kwenye video. Kukua kimziki na kiakili inahitaji confidence. Inawezekana unayo automatic lakini una confidence ya kazi au kuamini mimi kazi zangu zitaenda. Sasa hivi unajua unatengeneza mtu kwamba una uhakika kujiamini kazi inaenda kwa sababu anaona effort zako, juhudi na kila kitu unachokifanya.
Exactly. Gigy, naona umepungua eh?
Yeah, gym ziko kibao.
Lengo la hasa la kupungua ni nini? Maana nimeona umeposti moja ukasema hapa nishapungua tayari. Lengo ni nini hasa la kutaka kupungua?
Muonekano mzuri, kupendeza, kila kitu kikikukaa. Unajua ukishakuwa tipwa tipwa, sio kila kitu kinakukaa, unajua kuna baadhi vinagoma. Kwa ukishakuwa kama hivi mwana, kwanza ukisimama mtoto yeah, hata stage unajua kuna vitu ukifanya unaonekana kitu vipi. Yaani mtu mnene akinama eti atweki inakuwa huyu vipi, lakini ukishakuwa hivi ukitwek, people think it's a show, so you performing.
Okay, Gigy ni moja ya wasanii ambao umefanikiwa kufanya kazi na Alikiba, umefanya kazi na Diamond, wasanii wote wakubwa Tanzania. Na wewe pia ukiwa ni msanii mkubwa. Hivi unahisi hawa watu ambao umefanya nao kazi kuna utofauti wote?
Kuna
Kuna utofauti wote wa kikazi?
yeah, upo mkubwa.
Uko wapi? Hem, tuweke wazi.
Diamond anasupport, anasogeza, anakulipa. Sijajua kwa huyo mwingine anakunja kunja, mimi naona hivyo.
Ulienda naye Kahama Force.
Did you see anything me and him? So kuna ukunjaji mwingi, lakini end of the day ni kwamba mtu ana judge mistakes zilizopita, anasahau kwamba watu walikuwa watoto, wanakuwa na maisha yanaenda. Sasa mimi nakwambia, mimi nimeongea vingapi kwenye interview, nataka kulala na Diamond chini ya uvungu. Still leo Diamond ni boss wangu, analipa na naishi naye na nafanya chochote na najisikia free. Celebrity Hatakiwi kununa. Kitu chochote kwake ni content, ili mradi asogee, anaangalia ugali wake kabla ya mwingine.
Okay.
Sio umeelewa? Na inawezekana mimi ninavyotunga content ikakurudishia wewe ukawin na ukakuwa mkubwa.
Exactly. Sure.
Sio umeelewa kama content ilikuwa ya Konki imetoka mbali from gay people. Konki sasa hivi yuko kwenye show tuko naye. Kwa hiyo mtu anatengeneza content kwa ajili ya maisha yake. So unachukulia serious, unambania mtu, so there's a difference. Diamond is good man. Nice heart, roho nzuri, ushauri, anakupa madini. Sio kila mtu atakupa njia. Wengine ndo na
Lakini wakati unakubali show ya kwenda Kahama, mkuweka mkataba mambo ya kulipana vizuri?
sidhani kama ilikuwa ni show ya Alikiba, I'm sorry.
Okay.
Kwa mimi nilipwa na watu wengine.
Okay, sawa.
Kwa yaani hata kama ingekuwa ni yake, mimi nililipwa. Kwa sikujali kuonekana kwangu, kupromotiwa kwangu.
Okay, sawa.
Mimi ni msanii na nimekodishwa.
Sasa kukunja kwake huko sehemu gani wakati yeye hakukulipa?
Mimi na haki ya kutembea na kwenda kusurvey mkoa wote naoenda nikiwa kama msanii.
Ndio.
Lakini unavyoniambia siwezi, au labda backstage yako huwezi kuwa na mtu fulani, tayari kuna vitu yeye hataki.
Kuna kutengeneza utofauti hapo magepu. Lakini hiyo
I hate tofauti, I hate tofauti, ndio maana imeni pain. Sasa mimi sasa hivi siko kwenye hayo mambo yake anaodhania yeye ni heard. Mimi naheshimu wameoa, naheshimu ni msanii mkubwa, naheshimu pia. We used to be friends close. Why can we be enemies for what?
kwa hiyo hilo tatizo lilitokea kama. Okay, Gigy. Ilionekana kwenye clip moja kuna mnyamwezi mmoja ukamgonga ngumi sehemu za siri. Ilikuwaje?
Alinishika sehemu nyeti. Kwa mwanamke ambaye kama msanii, mimi hata kama msanii hutaki kunishikashika eti sehemu nyeti. Sijui makalio, sijui matiti, haitakiwi. Sasa mimi nitakushtaki wapi? Mimi nakuzibua.
Unamzibua hapo hapo. Lakini ulifuata love kwa mashabiki zako.
Yeah, I was doing love. Why you disrespect on me? Mimi na mtoto ni mama na familia. Interview, yani network is a fact up. Yani kesho inaishi, inaishi na inaishi milele.
Okay.
Mwanangu anaona mama alishika ziwa afu akacheka. Nilipigana mwanangu akiwa.
Ulimpiga sehemu za siri, toboa kabisa.
Yeye alijisikiaje? The way I feel, mimi nilifeel nahisi zaidi.
Okay, sawa Gigy, tukiingia kwenye kazi yako ya muziki, tutegemee nini sasa kutoka kwa Gigy Money?
Ngoma kali ikiwezekana hata album, kwa sababu najiamini sana. Yaani najiamini kuzaliwa, ila najiamini kimuziki zaidi sasa hivi.
Mwanao vipi Ambalulu?
Good life.
Yeah.
Kila kitu tunachofanya kwa ajili ya Myra, so she's in good way.
Fani yuko wapi?
Nani?
Fani.
Who's fine?
Fani from Zanzibar.
Ushasema from Tanzania, from Dar, man.
No, kuna mshikaji wako anaitwa Fani.
Ilikuwa ni promo za show ambayo tumefanya Kahama, kwa sababu management yake ndio iliandaa.
Kwa hiyo ilikuwa ni promo tu.
Promo tu.
Just a kiki.
Money talks.
Yeah?
Money talks.
Kwa hiyo lilipo kwa ajili ya kile.
Nalipa kwa kila kitu unachokiona nafanya.
Kile lilipo.
Kila kitu unachoona nafanya.
Na ushamaliza kazi. Kwa mfano Gigy, mtu akikomba yote hata kama ni underground mdogo sana kwa ajili ya kile, wewe kikubwa ni hela. Ni shilingi ngapi kwanza unalipa?
Kuanzia tunaangalia ugali kwa sababu huwezi kuacha hela eti mtu anataka kusogea kisa wewe watch.
Yeah, exactly. Okay, basi poa mwana.